La taaluma, naibu makamu mkuu wa chuo taaluma, utafiti na ushauri kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, Profesa Razak Lokina amewataka wanafunzi wa sekondari kuweka msisitizo katika masomo ya sayansi na hisabati kutokana na fursa mbalimbali zinazopatikana kupitia masomo hayo. Profesa Lokina ameyasema hayo jijini hapa katika semina ya mafunzo ya kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji wa masomo ya sayansi na hisabati yaliyowashirikisha walimu kutoka mikoa ya Kigoma, Tabora na Songwe.
Vijana wetu wapende masomo ya sayansi. Kwa hiyo kwa kwanza inabidi kuimarisha kwanza walimu, kwa sababu hii tunachofanya ni kwa train walimu namna gani ya kuyafundisha yale masomo, ili pia iwe ni njia mojawapo ya kuwavutia vijana wengi kupenda masomo ya sayansi.
Kwa upande wake, Dr. Rose Matete kutoka ndaki ya elimu chuoni hapo amesema mafunzo hayo yameratibiwa na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusiana na masuala ya elimu, yani UNICEF, ili kuhakikisha wanafunzi wengi wanajifunza masomo ya sayansi na hisabati, huku mratibu wa mradi wa kuboresha elimu ya sekondari Dr. Molel Meigaru akiishukuru UNICEF kwa mafunzo hayo.
Nia yao kubwa ni kutaka kusaidia au kutia nguvu zaidi kwenye zile kazi ambazo zimefanyika na serikali yetu, hasa kupitia SEQUIP ambayo ni secondary education.
Nashukuru UNICEF kwa kuingilia kati kuiwezesha serikali kuendelea na mafunzo haya, ambapo tumepokea taarifa kwamba itaendelea na mafunzo kwa walimu wa sayansi kwa mikoa mitatu.
Ripoti hiyo ya msisitizo ama mkazo kwenye masomo ya sayansi na hisabati ndio ambayo inatufungia ukurasa kwenye yale ambayo tumekuwa nayo kwa siku hii ya leo kutokea hapa Dodoma.